Kwa majina naitwa Pastor Flora Raphael. Nina mambo mawili ya kumshukuru Mungu, lakini jambo la kwanza ndani yake kuna mafundisho, lakini kuna maonyo, na baada ya maonyo nikapona kupitia hilo kosa nilofanya. Bwana apewe sifa.
Sawa, nini Yesu amefanya
Mwaka 2019 baba anajua na madhabahu ilikuwa inafahamu, nilipata pesa nyingi sana, na hizo pesa nilipopata, kitu nilichokifanya sikuishirikisha madhabahu wala sikumshirikisha baba. Nikachukua hatua mimi mwenyewe nikaenda kujenga nyumba yangu Kibaha. Baada ya kujenga ile nyumba ni kubwa sana. Kitu cha kufanya baada ya kujenga, kwa sababu sikumshirikisha Mungu wala madhabahu wala baba sikumshirikisha, nilipigwa upofu. Nimefunguliwa juzi toka 2019. Nyumba yangu iko hapa maili 1, lakini sijawahi kukanyaga hata siku hii.
tangu 2000 na
Tangu 2019 nilivyojenga sijakanyaga mpaka juzi ufahamu wangu kufunguka ndio nikakumbuka, na baada ya ufahamu wangu kufunguka nikakumbuka nilikosea wapi.
sawa. Ulifunguka namna gani ufahamu wako?
Ulifunguka kwa masomo ambayo ulikuwa unafundisha ya miungu na madhabahu, na ukafundisha kwa habari ya hatima.
Sawa. Aha.
Na baada ya yale mafundisho nikasikia na shuhuda mbalimbali, watu wanapita wanashuhudia, nimejenga, nimefanya hivi, nimefanya biashara. Ndo pale sasa naanza kujua mbona hata mimi nina nyumba yangu iko hapo Kibaha, ni nyumba kubwa sana.
Oho. Mwambie jirani yako oho. Mwambie usikute na wewe na tatizo hilo. Mwambie Bwana akuokoe katika jina la Yesu. Ndiyo.
Baada ya ufahamu wangu kufunguka, siku ya Jumanne nikampigia mtu jirani yangu pale, nikamwambia alo, mnaendeleaje?
Tangu 2019 hujawahi enda.
Na 19 sijawahi kwenda,
19, 20, 21, 22, 23, miaka mitano.
ndio sina habari na hilo eneo.
Huna habari na hilo eneo. Sawa.
Sasa nikampigia yule jirani yangu pale simu, akasema hivi upo? Nikamwambia nipo. Akasema umeuzaje nyumba hata hujatushirikisha?
Haya sasa.
Akili yangu ikafunguka sasa, hapo hapo nikachanganyikiwa, nikaanza kulia. Baada ya kulia,
Mwambie jirani yako Yesu akuepushe na vilio visivyo na sababu. Sema amina katika jina la Yesu.
kwenye habari ya hatima, baba alisema namba 1 unamhitaji Mungu, namba 2 unahitaji watu sahihi, 3 unahitaji muda. Kitu cha kufanya nikapiga goti nikaomba toba, nilikosea, nilifanya kwa akili zangu, nikurupuka tu. Sasa nikachukua hatua, nikamtafuta mtu wawili, nikamwambia hebu nisindikizeni. Kufika kule, jambo la kwanza, ile nyumba yangu nikakuta imebomolewa. Ile ni bati karibia nyumba ya bati 110 imebomolewa, na aliyejenga pale ni mtu mwenye pesa zake, ni mwanajeshi.
Sawa.
Sasa baada ya kufika pale, nilibeba udongo wa Israeli nikamwaga, nikamwambia Mungu nilikosea, katika hili nahitaji msaada wako.
Wakati ambao hukumu imeshatolewa ndio mahali unahitaji rehema za Mungu. Usije ukasahau hiyo. Amen.
Amina. Baada ya kufika pale nikamtafuta mjumbe. Baada ya kumtafuta mjumbe, wakaanza kuitana kuanzia mtendaji, mwenyekiti. Wakasema sisi tulijua labda umeshakufa, hatuna namba yako, hatukujui uko wapi, hatujui chochote. Sasa wakasema pamoja na yote serikali haijahusika na yule mtu aliyeniuzia lile eneo. Akasema hakuna hati yoyote ya serikali, hakuna saini yoyote, kwa sababu tulimwambia huyo mwanajeshi, huyo mwenye eneo tunamjua, ila hatujui yuko wapi. So akasema uwe na amani. Viongozi wakaniambia uwe na amani, wakampigia simu yule muuzaji, akakubali kweli mimi sikuwepo na sikuwa na mawasiliano naye. Wakaniambia tu anirudishie milioni 200. Nikamwambia mimi milioni 200 sizitaki. Mimi ninachohitaji nyumba yangu na eneo langu, full stop. Otherwise lile gorofa aliojenga pale anipatie mimi. Nje ya hapo ayo.
Nani anaweza kumpigia Yesu makofi katika jina la Yesu aliye hai? Mwambie jirani yako otherwise ile gorofa alilojenga pale alipatie. Sawa,
Amina. Basi wakaniambia kwa sababu tutampigia huyo mwanajeshi na huyo aliyekuuzia uje. Ile siku ya Ijumaa nikapigiwa simu kwenda kuonana mwenyekiti. Kufika kule nikakutana na Kilapilo yupo, kumbe tuko wote mtaa mmoja.
Oh.
Nikasema na Kilapilo ndugu yangu yuko hapa. Akaniambia huyu ni mshirika mwenzetu tuko naye. Kwa mambo yangu ajikuta mambo yangu yameenda vizuri. Kwa hiyo akaambiwa achague tu mawili. Mimi niambia tukupe hela, nikamwambia mimi hela sitaki. Wewe nipe tu nyumba na eneo langu, maisha fanyeje? Kwa hiyo ninamshukuru Mungu, akasema hilo litapitisha, hakuna shida. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu katika hilo.
Hebu Bwana akurejeshee yote yaliyoliwa na parare, yaliyoliwa na nzige, yaliyoliwa na madumadu.
Asante.
Kwa kadi unavyoshangilia Bwana akurejeshee.
Yaliyoliwa na parare, yaliyoliwa na nzige, yaliyoliwa na madumadu. In the name of Jesus. Hebu shangilia Yesu kwa makofi yako. My God. Shetani huwa anaibia watu. Have a seat. Ngoja nikupe siri. Biblia inasema mwizi haji ila aibe, achinje na kuharibu. Acha niongelee kuiba. Shetani anaweza akakuibia na hutakaa ujue mpaka unakufa. Umenisikia kitu nimesema? Kuna watu maisha mnaoishi, mnaishi kwenye mfumo wa kuibiwa na hamna habari. Sasa angalia, yeye yuko kanisani hapa kila siku anasikiliza mafundisho, lakini baada ya kufundisha kwa habari ya roho za miungu na kufundisha kwa habari ya kufungua hatima, ndo akakumbuka zaidi ya miaka 5 alinunua eneo akaliacha hapo. Watu wameshaanza kujenga tena gorofa. Kila ambacho umeibiwa kwenye ulimwengu wa roho kirejeshwe katika jina la Yesu. Kirejeshwe katika jina la Yesu. Kirejeshwe katika jina la Yesu. System yoyote anayetumia shetani kukuibia, Bwana aifunue hiyo system na uwe hai na uwe salama katika jina la Yesu aliye hai.
Amen.
In Jesus name.
Amen.
Have a seat. Hii ndio tafsiri ya kwamba shetani ni mwizi anaweza kukuibia bila kujitambua. Una neno jingine la mwisho?
Jambo lingine, baada hilo tatizo kutokea, nilimshirikisha baba kwamba nahitaji kufanya product ya lishe. Baada ya baba kunipa kibali, akaliombea, nikapata kibali, nikafanya vizuri ndani ya wiki. Lakini ndani ya hiyo jambo la pili ambalo namshukuru Mungu, amenipatia project nyingine tena ya pili ya restoration kwa ajili ya, yani amerudisha vitu vilivyoibiwa, amerudisha uchumi wangu, na hivi kuanzia wiki ijayo nafungua kefu nyingine ambayo ni biashara nyingine ya tatu.
Mshangilie Yesu kwa makofi yako.
Hii yote ni kwa sababu nilikosea na nimeona kwamba sasa hivi kila kitu ninachokifanya lazima nikishirikishe ili niweze kuwa salama.
Mungu amen.
Asante sana baba.
Umshirikishe Mungu kwa maombi na madhabahu yake.
Ndiyo baba.
Barikiwe sana. Mungu akulinde na akuatamie, na Mungu akuepushe na maswahibu ya kila aina. Mkono wa Mungu uwe juu yako katika jina la Yesu. Kuna vitu Mungu anafanya vinashangaza sana. Ndugu zangu, unaweza kuwa uko kwenye uwepo wa Mungu huu, unakaa mbele hapa kabisa, lakini kuna shida iliyopo. Sikiliza hizi shuhuda, zitakusaidia sana. Ili ukikaa kwenye madhabahu hapa wakati unasikiliza, hata unayefuatilia online, Mungu akufungue ufahamu wako uweze kuelewa ni wapi Mungu anataka usimame na usimame namna gani. La sivyo utakuwa ni muhudhuriaji wa ibada, lakini si mfanyaji wa ibada na si mfaidikaji wa ibada unazohudhuria. Karibu sana.
Shalom.